Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, I go, I go. Cha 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 cha. MC hatari. Ila nashukuru watu wamenipokea vizuri na wanania kunisaidia. Kweli nimeingia kwenye ndinga ile ti bro, sikwambii ile Ahmad ile. Nakuja kukuta geti linafunguliwa, naingia Konde Gang. Mimi mpaka nafika Konde Gang bado sijaelewa vizuri, si unajua nasikia tu anatajwa Ibra, kwa sikuwa najua kama nafanya na collab na nani. Ila huwezi amini mpaka nafika pale naambiwa bwana unafanya collab na Ibra. Kwanza moyo ulistuka ile mapigo ya moyo pa. Unajua kama sio mimi, yani mimi mfupi lakini kajikuta ile, si unajua ile boss Kandolo na urefu wake nikajikuta kana muangalia hivi yani ese. Hatari sana bro, hatari.
Yes, ladies and gentlemen, bana ni ukurasa mwingine wa story. As you know, Carrymastory tupo kwa ajili ya kukuletea story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, kukutanisha na mastaa wale ambao umekuwa ukiwaona tuna haujui nini wanafanya behind the camera au behind the social network. Sasa moja ya story ambayo imetrend wiki hii inamhusisha kijana ambaye kuna video ilikuwa na trend actually, kama sio kwenye status basi kwenye Instagram, ikimuonyesha kijana ambaye anaimba singeli kwa lugha ya Kiingereza, au sio? Unajua ni nani? Si mwingine ni MC Kinata kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam. Huyu hapa leo niko naye, nitapiga naye story na utapata kujua kile Kiingereza ambacho amekiimba ni kweli anajua Kiingereza au ndo kaungaunga mwanangu akapata neno, au sio? MC Kinata ni aje?
Fresh bro, inakuaje?
Uko poa?
Mimi namshukuru Allah niko poa bro.
Mzuka mwingi.
Sana.
Bwana, nyinyi watu ambao mnatafuta tobo la kutobolewa, waga mnakuwaga wapole, afu baadaye mkishapata tundu sasa mkishatusua mnaanza sasa kuonyesha makucha. Ndio wewe ulivyo hivyo?
Hapana, mi siwezi kuwa hivyo, unajua ingawa hata tunavyoanza na imani hata wenzangu walianza kusema hivi hatuwezi kuwa hivyo, ila mi na imani kwa kudra za Allah siwezi kuwa hivyo, nitazidi kuwa mpole kwa sababu bado nahitaji vitu vingi sana. Yeah.
Nakumbuka last time wakati video ina trend nikakucheki unaniambia nipo Lindi, nipo Lindi mwanangu na nini. Lindi ndo nyumbani kabisa.
Mimi Lindi ndo nyumbani kabisa bro. Yeah, Aswed kabisa.
Okay. Na mimi kuna watu walikuona, nataka kujua connection nzima iliyokutoa Lindi mpaka Dar es Salaam. Sasa hivi uko Dar es Salaam na naona ushafanya nyimbo vile vile. Nani alikutoa Lindi mpaka hapa Dar?
Bana Lindi pale Blaza Fido Fido ndo alifanya connection kubwa sana, yes, unajua ile. Baada naye kupata ile clip baada ya kupostiwa na Blaza Meja, kuna baada ya kuipata akapost ile nini kwa mazingira aka force force nini. Kaonekana ile na bro wangu mnei anaitwa Nasoro kwa media fulani hapo hapo kwa ka connect ile kunicheki, si unajua mazingira. Kwa Fido akapangana na meneja Kandoro, bwana huyu jamaa aje mjini. Kweli kwa kudra na uwezo wa Allah tabaraka wa taala wakanicheki wakasaidia mambo fulani hivi ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Kweli mimi nikapanda gari, si unajua, nikaja mjini. Yeah.
Okay. Hapa kwenye kupanda gari niliona ile clip ambayo unashuka kwenye gari ukiwa umeshika begi la tunaita shangazi kaja mzee wangu. Yaani ikionyesha kabisa kuwa mwanangu umetoka shamba unakuja mjini sasa kutafuta, au sio?
Yeah, ile ni kwa upande wangu Anko Kaja.
Okay.
Anko Anko Kaja.
Sio shangazi kaja.
Hatari.
Okay. Nipe nani nzima ilipoanzia mpaka ile clip ukairekodi. Kulikuwa kuna nini pale na yale mashairi ambayo uliimba kwenye ile nyimbo ya Don't Let Me Go wakati upo studio, sijui ni studio sijui ni radio pale, yalitoka kichwani au ilikuwaje?
Ile pale ni media fulani hivi. Kulikuwa na battle la Singeli, kuna kipindi cha Singeli kwenye hiyo media. Kwa hiyo siku ndo kulikuwa na hiyo battle, unajua kimazingira. Kwa tukana kipiga kibato. Kwa hiyo jamaa kame sana ile amebato, nimebato, nimebato. Nikatuliza kichwa, ile mistari ilikuwepo actually, si unajua, yani ilikuwepo tu kichwani kwamba natamani au na tamaa ya kuimba singeli fulani ya Kiingereza. Kwa hiyo mistari ilikuwepo, ingawa sikuwa na instrumento kwamba nitapita na beat gani, si unajua, au nitaimba kimazingira gani. Kwa hiyo ile siku ya interview ikanikuta baada kuna jamaa na bato bato na mimi nikajikuta sipendi kubato bato na watoto, kabidi ile niingie ile kipande cha don't let me go, my baby you love me forever if you wanna go. Si unajua ile. Sikujua kama ingenyanyuka ile, lakini Mungu anatisha.
Kwa huyu ambaye anakuangalia sasa hivi na umempa kionjo hapa, mimi bwana hatutakage vitu nusu nusu, au sio? Nataka tuonjeshe kwanza Don't Let Me Go na nini.
Acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Ati don't let me go. If you my baby you love me forever if you wanna go. My heart you breaking me down, don't let me go. If you my baby you love me forever if you wanna go. My heart you breaking me down, my baby you breaking me down. Sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever.
Hatisema dole mi fa sol la ti do la ti fa mi lo dole mi fa sol la ti do ya aja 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 acha hatari.
Hiki Kiingereza ambacho umekiimba, unajua Kiingereza au ndo janja janja na nini?
Ah, Paulo nisiye nikashushiwa mzungu bwana. Mimi Kiingereza sifahamu hivyo, ila kwa ninapofahamu nashukuru kwa sababu elimu yangu nimeshawa kidato cha 4. Sasa unajua ukichanganya na ujanja wa mtaani, kwa hiyo kuna maneno maneno fulani baadhi na uzoefu nao ya Kiingereza na kifahamu kidogo, lakini sio cha kusema tukae hapa bro tuzungumze muda mrefu tutahangaishana. Hatari.
Sasa mimi mwanao sijui ile do let me go sijui na nini maana yake. Umemaanisha nini pale?
Na ile don't let me go in simple language, hiki ni case ati don't let me go ndio ilikuwa nia yangu ile. Kwa hiyo katika wenyewe wanaita slang ile, unaslinisha ile don't let me go, kwamba ile si unajua usiniache mimi ukaenda. Usije ukaniacha ukaenda, si unajua if my baby love me forever, kama mwali wangu au mpenzi wangu unanipenda mimi daima, si unajua? Yeah.
Na pale unasema don't let me go my heart you breaking down, ile ina maana gani ile?
My heart you breaking me down, my baby you breaking me down, moyo wangu usije ukaudondosha chini au ukaniangusha chini, ndio nikanalia pale, usije ukaniangusha chini, ukaniangusha chini, si unajua? Yeah, hatari.
Anyways, baada ya hii nikashtuka baada mlipost kwenye Instagram account yako nadhani ukiwa studio na Ibra, na of course nyimbo imeshatoka sasa hivi imeipa Don't Let Me Go. Nataka kujua connection pia mpaka mkakutana na Ibra ilianzia wapi na mpaka ngoma imekamilika sasa hivi.
Na hii connection mzima amefanya mwenyewe meneja Kandoro akasimama na timu yake, si unajua. Yeye ndo ali assist hii, maana bro ali assist tu hii aliyofanya na msanii gani, msanii gani, si unajua. Kwa hiyo baadaye mimi mwenyewe hata nilikuwa sijui kinachoendelea, si unajua niko kama tu buti nachukuliwa navaliwa tu. Kwa hiyo baadaye nini ni comedy hapa ndo nakuja tu kuchukuliwa na gari, sielewi mazingira, watu tunaenda hivi. Ah, mimi sibishi bwana, mimi si nimekuja ile kutafuta mazingira, nashukuru watu wamenipokea vizuri na wanania kunisaidia. Kweli nimeingia kwenye ndinga ile ti bro, sikwambii ile Ahmad ile. Nakuja kukuta geti linafunguliwa, naingia Konde Gang. Mimi mpaka nafika Konde Gang bado sijaelewa vizuri, si unajua nasikia tu anatajwa Ibra, kwa sikuwa najua kama nafanya na collab na nani. Ila huwezi amini mpaka nafika pale naambiwa bwana unafanya collab na Ibra. Kwanza moyo ulistuka ile mapigo ya moyo pa. Unajua kama sio mimi, yani mimi mfupi lakini kajikuta ile, si unajua ile boss Kandolo na urefu wake nikajikuta kana muangalia hivi yani ese. Hatari sana bro, hatari.
Okay, ulijisikiaje kwanza au ulipokutanishwa kama ambavyo nasema umepata nafasi ya kufanya collab na Ibra, na of course Ibra amekutangulia, sijui umemtangulia kwa sababu unajua naamini utakuwa umeanza muda sana, sema tobo ndo limetoboka sasa hivi, au sio?
Yeah, ujue kwanza nilijikuta tofauti sana. Kwanza sikuamini, yani kuna vitu fulani ukajikuta upo lakini unaota. Yani nilipiga kabisa makofi niamke basi. Kama naota, si unajua basi niamke kama naota. Kumbe life, really life, you know something like this. Kajikuta kumbe kweli mimi sioti. Kweli Allah tabaraka taala akitaka kujalia kitu. Mimi niseme tu kwanza Ibra, Allah tabaraka taala mjalie sana na crew mzima ya Konde Gang, maana yake sio poa, ni hatari. Yeah.
Okay, tumeona baadhi ya wasanii wakiomba collab kwa wasanii fulani kuna pesa huwa wanachajiwa. Meneja yako labda alikwambia kuwa kuna pesa kiasi gani ametoa kwa ajili ya Ibra kufanya naye collab?
Ya, hilo siwezi kwanza kulizungumzia kwa sababu sijapewa feedback yoyote. Mimi ninachojua mimi niko kama kipofu, ni mfungwa kitambaa, naongozwa tu kata left, turn right, to straight way. Kwa hiyo hilo kwa kweli siwezi kulizungumzia na sielewi mazingira yake likoje. Labda management wao ndio wanaweza wakawa waliorganize hilo, lakini kwa ngazi yangu mimi bana mimi sielewi bro. Si unajua kimazingira ninachojua mimi tu nimefanya collab na Ibra, msanii mkubwa kabisa East Africa, unajua dunia sasa. Yeah.
Okay, nimepata nafasi ya kusikiliza nyimbo yenu na Ibra, Don't Let Me Go. Kuna kipande Ibra anasema kucha mwachie dada Vani, kitu kama hicho. Ile ilikuwa ni dongo kwa mtu.
Ile sio dongo, lile sio dongo kwa sababu yeye amesema sio kama dada Vani kweka kucha bandia, yani anamaanisha yule pale ana dada yake. Kwa historia ya Ibra ana dada yake anaitwa Vanilla. So pale kamzungumzia dada yake Vanilla. Unajua na historic ya dada yake kweka vikucha vya bandia, si unajua. Kwa hiyo deep alikuwa anamzungumzia dada yake anaitwa Vanilla.
Kwa jinsi ambavyo tunajua kati ya Ibra na Rayvanny kuna ile sintofahamu kuwa kama kuna bifu fulani ambalo nyuma kidogo Ibra alimwimba Rayvanny, kwa hiyo dada Vani kuweka kucha bandia na nini moja kwa moja ikawekwa kwa Rayvanny na vitu kama hivyo. Walikuwa wanalijua hili kwanza?
Yeah, hii bado media nafuatilia ili la ugomvi. Nalisikia, si unajua nilikuwa nalisikia, lakini mimi na imani kwa sababu si unajua kwanza ukiangalia mimi bado mchanga tu, hata huo ugomvi wenyewe siuelewi, si unajua kimazingira Nachojua mimi Ibra amenisaidia tu mimi kunipa korabo. Kwa hiyo ndani ya hili, kwa sababu tunajua tulikuwa naye mpaka tunaandaa hii nyimbo wote. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho hapa alikuwa anazungumzia ni dada yake Vanilla ambaye alikuwa na tabia za kuweka kucha bandia. Yeah.
Nimeona na support pia ya Harmonize, nadhani ameposti nyimbo yako kwenye Instagram account yake. Wewe mwenyewe uli screenshot kwenda ukaposti kwenye status na niliona pia mzee wangu. Una hamu ya kufanya kazi na Harmonize labda?
I say tena hiyo bro, hiyo sijui nikwambiaje, sijui. Yaani ndo ile gubu guba. Allah tabaraka wa taala kwa kudra na kadari zake akajalia nifanye kazi na Konde Boy, boy from Kusini. Bro, bwana mimi sikwambie si itakuwaje. Yaani hiyo na appetite, unajua ile kuna ile hamu ya kupitiliza, yani sijui nisemaje. Wewe hata nikiongea hivi mtazamaji anaweza akanikuta kama naongea kawaida, ila kama ingekuwa naweza kupasua moyo wangu wakaangalia mapigo ya moyo yanavyofanya ile, kuna ile hali fulani, si unajua natamani sana ile, yani sana. Yeah.
Okay, umekuja kwa tofauti sana. Kabla sijasema tofauti ambayo umekuja nao, nimeona kwenye Instagram account yako. No, not Instagram, YouTube channel, nyimbo yako imepostiwa kwenye YouTube channel ya Ibra. Kwa nini ya Ibra na si ya kwako?
Yeah, ujue mi bado msanii mchanga, underground tena mdogo wa mwisho kabisa, nimetoka huko kusini nyumbani, nimekuja huku kutafuta mazingira ya opportunity nami nipate nafasi. So ni sio vyema sana nami kwanza ile, yani kwamba hata ingepostiwa kwangu ningeona huu ni upumbavu. Yani bora ile imepostiwa kwenye account ya Ibra kwa sababu kwanza anazidi kunipa mimi nguvu. Ibra unajua account yake kubwa. Ibra msanii mkubwa, wanaangalia watu mbali mbali Tanzania, nje ya nchi, sijui unaelewa. Ehe, kwa ulivyoposti kule kwanza nashukuru mimi naniingizia umaarufu ule mkubwa, watu wananiona, Ibra kaimba na msanii gani? Sasa mtu anaanza kumfuatilia sasa. Huyu Kinata MC ndio nani? Kwa hiyo atapata fursa kuingia hata Insta yangu, ana channel YouTube bwana, ataingia kule kucheki vitu vyangu, si unajua. Kwa hiyo ile ni bonge moja la favor kwangu mimi yani.
Kwa hiyo nyimbo ya kwanza wewe hujaweka maslahi, kimaanisha kuwa tunaamini YouTube pia inaingiza pesa. Wewe hujafikiria kwa Ibra ukiposti kazi yako kwenye YouTube channel ya Ibra kuna pesa ambayo itaingia kule, na inamaanisha kuwa pesa ambayo itaingia kwenye channel ya Ibra haikuhusu wewe.
Yeah, yani ujue mimi bado sasa hivi natafuta umaarufu. Hela mimi nitapata tu Allah tabaraka taala akijalia baadaye. Hata inaweza ikachukua hata miaka mingapi nisipate fedha. Sababu bado nimeingia kwenye game. Nikianza na uroa wa fedha sasa hivi, mimi na imani hata game lenyewe nitashindwa kufanya. Si unajua nitakuwa mjinga wa akili. Kwanza nipate kusaidiwa kwanza na watu. Sababu ni kitu kidogo sana. Yaani si unajua kwa sababu angalia tu shortcut ambazo mimi nimepitia ingia katika maisha na shortcut. Kuja tu mjini da first onekane nimefika nini Konde Gang kwa Ibra first tu wenyewe waliona project zao kibao pale Konde Gang. Ile onekane yangu mimi imeenda pale first mara nyimbo imeachiwa. Kwa hiyo ni moja ya kudra na kada za Allah. Kwa hiyo kusema sasa kwa nini sijui haijapostiwa kwenye account yangu? Mimi nitakuwa mpumbavu ambaye sina fadhila na hata sijui ninakotoka, na sijui ninakokwenda. Yaani najua tu nilipo hapa. Si unajua?
Okay, nikirudi kwenye tofauti ambayo nimekwambia, tumezoea wasanii wengi wa Singeli wanatumia lugha ya Kiswahili na wanatumia ile lugha ya mtaani kabisa, yaani unasikia kabisa maneno ya mtaani ya Kiswahili na nini. Utofauti wako huu wa kuimba kwa Kiingereza utaendelea kwenye nyimbo ambazo zitafuata, utatumia lugha ya Kiingereza au ni hapa tu umeishia hapa kwenye Don't Let Me Go?
Ya, mi lengo langu kwamba niwe msanii tofauti na wenzangu. Si unajua? Yaani lengo langu kwamba hata kama nikashindwa kuimba nyimbo yote ya Kiingereza, si unajua ile kwa kupotelea ladha, maana kuna wengine kweli hawajui Kiingereza. Si unajua ukifuatilia Kiingereza changu kile niliona comment pale ya Mario akasema, kinifather Kiingereza hiki, sio akacheka sana, inaonekana ile kuna udambu udambu fulani, broken language, you know, something like this. So mi lengo langu kwamba nikiandaa kitu basi lazima nitie kipande kidogo pale kupeleka international, hata nipate nao wazungu kadhaa wapate hapa akitaka kumaanisha hivi ndugu yetu, si unajua sasa amemaanisha hivi. Kwa ndo lengo langu mimi ni dozi, mwendo wa dozi. Allah tabaraka taala akinijalia, maana si unajua unaweza ukapanga hili basi Mungu anapanga hili, unaweza ukaandaa hili Allah anaandaa hili. Kwa hiyo
Sema unaniacha mwanangu unaongea Kiingereza hapa. Sikia something to like this, afu sielewi.
hatari.
Sasa mimi nataka kuongea na shabiki yako ambaye yuko Marekani sasa hivi, mzungu amefuatilia ile clip na of course clip imetembea ndugu yangu. Hebu mwambie kitu huyu mzungu ambaye anakuangalia yuko Marekani sasa hivi na anapenda kazi yako ambayo unaifanya.
Okay, I want to tell you something. Show me, follow me in my account, follow me my page and follow my music because I want anything. Niishie hapo, nikiendelea sana sasa nikaongea maneno mengine kanatukana.
Sasa mwenyewe umeniacha sijakuelewa mzee wangu.
Hatari kubwa.
Okay, ni msanii gani sasa hivi ambaye unamwangalia ambaye ni target yenu kama MC Kinata na uongozi wako mnatamani kufanya naye kazi?
Hilo kwa kweli siwezi kulizungumzia.
Sababu kuna vitu vingine ni case of management. Mimi kama unavyojua ni mtu ambaye kama nilivyokuambia nimefungwa tu kitambaa usoni, naongozwa na watu. Kwa hiyo turn right, oh, turn left, oh, ongoza mbele, si unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikisema nianze kuvizungumzia mimi kwangu mapema sana sina uwezo. Kwa kuna mtu ambaye kwenye uongozi ama kwenye management yeye ndo ana jukumu la hilo kuzungumza kwamba sasa kijana wetu atafanya hivi, atafanya hivi na mfulani fulani na mtu fulani. Ya, ila mimi jukumu hilo sina kwa kweli.
Ni wasanii gani watatu ambao unaangalia na una wish kufanya nao kazi tangu upo Lindi, labda ulikuwa unatamani kufanya nao kazi?
Ya, Wasingeli ama Bongo Flava?
Tuwajumuishe wote hapa.
Ah, mi wasanii wengi tu umenipa kidogo watatu sema ise nitakuwa yani nafanya makosa sana. Wengi tu mimi natamani kufanya naye collab. Tamani kufanya nao collab wengi, tamani kufanya collab na Meja Kunta, tamani kufanya nao collab Bro pale Mario, unajua. Pia tamani kufanya naye collab msanii yote yule kutoka WCB pale, unajua. Ya, wasanii pale sasa pale ndio wengi nao na appreciate yani. Sasa unajua
Ni msanii gani haswa pale WCB ambaye unatamani kufanya naye kazi?
pale kama Allah angejalia ningepata kufanya collab na mwanadada Zuchu. Ningeenjoy sana.
Kwa nini Zuchu mwanangu apate wakati pale kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Queen Darleen?
Ujue Diamond nashindwa kumzungumza Diamond kwa si unajua najikuta mimi nilivyo msanii mchanga, kwa sina hakika anaweza kunifikiria kufanya na mimi collab, lakini Allah akijalia safi, ila nafikiria yule ambaye unajua anaweza kukuta kidogo Allah anaweza akakufikiria fikiria hivi.
Okay, kabla sijakuacha, muziki wa Bongo Flava sasa hivi tunaona kuna utimu. Tunazungumzia kuna timu Harmonize, Konde Gang, kuna timu WCB, kuna timu King Music ambayo inashirikiwa na Alikiba. Umefanya kazi na Harmonize na Konde Gang of course, Ibra. Na tukiangalia kwa tafsiri ya haraka haraka, hapa kuna utimu kati ya WCB na vitu kama hivi. Hizi timu kama kuna sintofahamu fulani hivi pale katikati. Haujafikiria kuwa nikifanya kazi na team Konde Gang labda hawa WCB na hivi ambavyo unatamani kufanya nao kazi hawatakukubalia kufanya kazi hapo baadaye?
Hilo mimi sina imani nalo. Sina imani nalo kwa kesi hiyo, kwa sababu ninajua kuna maisha baada ya kifo, nami ni msanii mdogo kabisa ambaye nahitaji support kwa wasanii wengi, si unajua. Ila Allah akitokea amejalia, brother akanifikiria akanisaini pale Konde Gang, ndo kuna mazingira mimi nitakiwa ile, si unajua. Ila mimi na imani vitu vya kawaida katika dunia. Hivi ni vitu vya kawaida katika dunia sana.
Unatamani kusainiwa Konde Gang?
Bro, sio poa. Nili tamani sana ni kwenye asilimia kama kuna 100 unapita ni hadi asilimia 10,000.
Ni malengo gani haswa ambayo unayatamani ambayo msanii fulani anayo, na ni msanii gani ambaye unatamani malengo yake ufike pale ambako amefika au zaidi ya pale ambako amefika?
Bana, mimi wasanii wengi sana. Mimi natamani niwe zaidi ya Harmonize, natamani niwe zaidi ya Diamond Platnumz, natamani niwe zaidi ya Alikiba, natamani niwe zaidi ya kina Meja, natamani niwe zaidi ya kina MC Balas, unajua? Maana nikisema natamani niwe kama msanii fulani, huu ni uzembe. Ila mimi natamani niwe zaidi tu ya msanii fulani, kwa sababu kila mtu ana kipawa Allah amempa. Kwa siku mimi nikawa zaidi ya labda msanii fulani, kwa kutalipo yeye na mimi nikapanda kidogo. Yeah.
Okay, story ni nyingi. Mimi nataka umalizie, ongea na mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi na wamekusupport since wameona clip yako na vitu kama hivyo.
Bwana, kwanza mimi ni washukuru ama nimshukuru Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa mimi nahitaji support. Ni msanii mchanga, nimekuja kwenye game, nahitaji support ya wasanii wenzangu wote wanaoimba singeli na hata wasioimba singeli. Pia nahitaji support ya Watanzania wote. Lakini pia nahitaji support ya media zote, zikiwa hizi online za TV, cause ndio zitakuwa mimi zinanipa ile page, unajua unahama from one place to another place, to clear things from my heart and all my body, something like this. So kikubwa mimi nahitaji support tu. La kumalizia, labda kesho takuwa the base pale. Ya pale natambulishwa rasmi, analetwa mjini. Kwa hiyo pale watu wote tunakaribishwa na wasanii wakubwa watakuwepo, na shout out sifa nyingi zimwendee boss manager Kandolo. Shout out pia more business, Allah tabaraka taala waweke.
Okay. Nataka umalizie kwa kionjo cha ngoma yako Don't Let Me Go, alafu tufunge kabisa.
Do le mi fa sol la ti do, la ti fa mi lo, do le mi fa sol la ti do ga. Oh my baby, do le mi sol la ti a, la ti fa mi lo, na nipe utamu kunoga. Asema usiteki kili ukinipa taabu, kisa mimi na moyo naumia. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, I go, I go. Cha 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 cha. MC hatari.
Bana, nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Thank you sana bro.
Mungu akujalie mzee wangu tufike mbali, au sio?
Amina rabbil alamin bro.
Okay, mimi naamini ukifika mbali kuna wana wa Lindi kule ambao wanafanya muziki utawabeba pia, alafu na watafika kwenye nafasi ambayo labda umefika au na zaidi ambako umefika, au sio?
Yeah, tupo tunawakilisha kusini Lindi nyumbani kwa hiyo sana tu. Yeah.
Bana, kama ambavyo umemsikiliza MC Kinata, MC kutoka Lindi, na umesikia Kiingereza chake. Bwana anatema yai huyu, kuna mwisho mwisho hapa kuna kitu kaongea, nimesikia my heart, yani nimesikia my heart, alafu vingine sijaelewa, au sio? Bana, mimi nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitusupport since day one kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana, na mtu ambaye anafanya tunaonekana mimi na jirani yangu MC Kinata si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow pale Instagram account yake, ukiandika tu Danson TK utakuwa umetisha. Na mimi jirani yako Nick Tozi, nenda kwenye Instagram account yangu ukacheki pale vitu ambavyo nimeshakuwekea, au sio? Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.